Kwa viashiria hivi vitano, huyo mwanamke anakupenda sana, ila tu anashindwa kukuambia. Unajua sisi wanawake tunapompenda mwanaume huwaga hatuwezi kumfuata tukamwambia, bali kuna viashiria ambavyo huwa tunavionyesha ili yeye mwanaume ndo aanze kuzungumza kitu. Unajua hata tamaduni zetu hazituruhusu sisi wanawake kumfuata mwanaume kumwambia eti unampenda. Hata mwanaume anaweza kaona huyu mwanamke wa aina gani? Kwa hiyo huwa hatuongei, ila kuna viashiria ambavyo tunavionyesha. Sasa mimi hapa leo nimekuletea viashiria vitano ambavyo mwanamke anayekupenda atavionyesha kwako. Sasa kabla sijaendelea, kama wewe ndo kwa mara yako ya kwanza leo unakutana na video hii, kwanza karibu sana. Nikwambie tu upo sehemu sahihi. Hapa ndio sehemu pekee tunayojifunza, tunayoelimika, tunayoburudika, yaani tunasema hapa ni full package. Na kama bado haujasubscribe, unasubiri nini jamani? Hakikisha umesubscribe. Hapa chini kuna maneno meupe yameandikwa subscribe. Ukiyabonyeza hayo tu unakuwa tayari umekwisha kusubscribe na unaungana na sisi hapa tunajifunza kwa pamoja. Mimi naitwa Yustar Mgaya. Sasa bila kupoteza muda, twendeni moja kwa moja kwenye viashiria hivi ambavyo ukiviona kwa mwanamke ujue kabisa anakupenda ila anashindwa tu kukwambia. Kiashiria cha kwanza kitakachokujulisha ya kwamba huyo mwanamke anakupenda ila anashindwa kukwambia, anakuwa na tabia ya kukujulia hali mara kwa mara. Yaani anaweza akakupigia tu simu akakusalimia, ukamwambia vipi ulikuwa unasemaje? Akwambia hamna, mimi nilikuwa nimekupigia tu nikujulie hali unaendeleaje, nikasema tu nikupigie. Na unasema sawa bwana, mimi niko safi, mimi niko vizuri. Unajua kwa nini anakuwa na tabia ya kukujulia hali? Ni kwa sababu unapokuwa unampenda mtu, kwanza unatamani kujua anaendeleaje. Yaani hiyo ni automatic. Unatamani kujua anaendeleaje, unatamani kujua anafanya nini, unatamani kujua yani taarifa zake. Kwa hiyo ndo maana anakuwa anakupigia, kwa sababu huyu mtu una nafasi kwenye moyo wake na maisha yake. Kwa hiyo anataka kujua unaendeleaje. Na jamani, ukiwa pia unampenda mtu, hutaki kusikia anapatwa na kitu chochote kibaya, au hajisikii vizuri, au kuna chochote tu kinaendelea kwenye maisha yake ambacho sicho kizuri. Hupendi wala hutamani kusikia hivyo. Kwa hiyo yeye atakuwa anakupigia simu kukujulia hali, na anavyokupigia hivi simu ukimwambia uko vizuri, yeye anasikia raha moyoni mwake, anasikia vizuri. Na unakuta wakati mwingine labda akipewa taarifa, ama wewe sasa tuseme labda amekupigia alafu ukamwambia naumwa, labda siko vizuri, najisikia vibaya, yaani unapomwambia anatoa msaada haraka sana. Atakuuliza uko wapi? Ngoja nije hapo nije nikusaidie, ama ngoja nije nifanye kitu fulani. Umeenda hospitali? Kwa nini sasa umefanya hivyo? Kwa nini hujameza dawa? Hebu nenda chukua dawa kunywa bwana, au nini? Yaani anakuwa anaonyesha kujali. Anakupenda ila anashindwa kukwambia. Una nafasi kwenye moyo wake na kwenye maisha yake. Ndiyo maana anakuwa anatamani kujua hali yako inaendeleaje. Kwa hiyo ukiona tu ana tabia kukujulia hali mara kwa mara, ujue kabisa huyo mwanamke anakupenda ila tu hawezi kukwambia. Kiashiria cha pili kitakachokuonyesha ya kwamba huyo mwanamke anakupenda ila anashindwa tu kukwambia, anakuonea aibu. Yaani huyo mtu tuseme kwa mfano labda akatumwa labda sehemu aje achukue vitu, labda wewe unafanya biashara ya duka kwa mfano, wewe labda unafanya biashara ya duka, unauza vitu, lakini akiagizwa nyumbani kwao aje kuchukua vitu kwako, ama ameagizwa tu na mtu yoyote, hawezi kuja. Anakuwa anakuonea aibu, lakini pia sio aibu tu, anakuwa kama ana uoga fulani na wewe Kwa sababu huyu mtu anakupenda.
Yaani akiagizwa kitu, ah, bwana mimi siendi pale, au anauliza hivi fulani yupo? Fulani yupo? Ndo ili aje sasa, kwa sababu anakuwa anakuogopa. Ama unakuta labda sehemu ambapo wewe unapita ama yupo amekaa na marafiki zake, ila wewe ukienda tu pale basi nakwambia kama alikuwa anaongea ananyamaza kimya, kama kuna kitu alikuwa anafanya na marafiki zake anatulia tuli. Huyu mwanamke anakupenda ila anashindwa tu kukwambia, ndio maana anakuwa anakuonea aibu. Jamani, ukiwa unampenda mtu unamuonea aibu tena. Yani ukiwa unampenda mtu, hata tuseme kwa mfano labda ni sehemu ambayo labda yeye yupo, labda tuseme anafanya biashara hapo au anafanya kazi zake tu zozote zile, jamani, huyu mtu ili hiyo sehemu apite au aende, inakuwa ni changamoto. Mimi jamani, nina mfano mzuri kwenye hili. Mi nilikuwa na rafiki yangu. Sasa huyu rafiki yangu kuna mkaka ambaye yeye alikuwaga anampenda. Sasa huyo mkaka alikuwa kuna sehemu ambapo anafanya biashara zake, alikuwa na duka la nguo kubwa kipindi tuko chuo. Basi sasa ile ilikuwa ni njia ambayo lazima upite kuelekea chuo, lakini yeye sasa ilikuwa ni shughuli kupita hapo. Yaani kwanza atajikagua, atajiangalia, hivi unanionaje? Nimekaa vizuri? Nimevaa vizuri? Nywele zimekaaje? Ziko vizuri? Anakuwa anauoga lakini anaona aibu. Basi tukipita pale, labda unamkuta yule mkaka amekaa nje hapo, mnamsalimia, habari, salama, sijui nini. Yeye sasa anajificha, anaona aibu. Salama, anacheka, anajificha. Wewe sijui fulani. Huyo sasa mkaka anamwambia, simtaji jina, anamwambia fulani, njoo basi unisalimie. Ah, mimi nawahi chuo. Basi tulikuwa tunacheka, tunamcheka. Kumbe alikuwa anampenda. Kwa hiyo mtu akiwa anampenda mtu anakuwa anamuonea aibu, lakini pia anakuwa na kauoga fulani hivi juu yake. Kwa hiyo ukiona tu mwanamke anakuwa anakuonea aibu na anakuwa kama anakuogopa, ujue kabisa anakupenda. Kiashiria cha tatu kitakachokuonyesha ya kwamba huyo mwanamke anakupenda ila tu anashindwa kukuambia, atakuwa ana wivu na wewe. Tuchukulie mfano labda nyie mmepanga sehemu pamoja, halafu wewe sasa ukawa umemleta labda mtu wako aje akusalimie hapo, yeye unamuona anakuwa na wivu yani anaweza hata akakununia. Unaanza kujiuliza sasa mbona huyu tulikuwa tunaongea naye tu vizuri, mbona ghafla sasa hivi hataki kuongea na mimi, nikimuongelesha ananikwepa au ananijibu tu shoti labda nyewe mlikuwa marafiki tu mnaongea mnapiga stori na nini lakini mlikuwa yani wewe hujamwambia chochote, ila tu mna ile ukaribu na urafiki fulani. Ila sasa ukimleta mtu wako hapo unashangaa na kununia, hakuongeleshi tena, mlikuwa mnapiga stori zinakata. Huyu mtu anakupenda na ana wivu kwa sababu anaumia wewe kuona ya kwamba una mtu mwingine nje yake, wakati yeye ukaribu wenu huu anategemea labda siku moja ataniambia kwamba ananipenda, labda siku moja tutakuwa kwenye mahusiano ama ataongea chochote ya kwamba na yeye ananipenda, lakini kimya, anaona unaleta hapo mtu wako, lazima aumie na lazima achukie. Kwa sababu jamani, mtu ukiwa unampenda alafu unamuona yuko na mtu mwingine, si lazima aumie jamani? Kwa hiyo lazima aumie kwa sababu anakupenda. Ila akiwa hakupendi, sasa si kawaida tu, kwani kuna shida gani? Ukiwa mpendi mtu kwanza huwezi kujali yuko na nani, ana mahusiano na mtu gani, wanafanya nini, huwezi kujali. Lakini huyu anayekupenda ni kwa sababu anaumia kukuona una mtu mwingine. Kwa hiyo ndo maana unaona hapo anakukasirikia, hakuongeleshi tena, utaona tu anabadilika, yani sio yule. Ujue kabisa anakupenda. Kiashiria cha nne kitakachokuonyesha ya kwamba huyo mwanamke anakupenda ila anashindwa kukwambia, anakuwa na maswali ya uchokozi. Yaani mkikaa hivi labda mnapiga stori na nini, anakuwa anatupia maswali fulani hivi ya uchokozi. Kwa mfano labda mnapiga tu stori, anakuuliza, hivi wewe unapendaga mwanamke wa namna gani? Au unapenda mwanamke awaje? Hivi una mpango gani labda wa kuoa? Unajua wewe umri wako unatakiwa uwe na mke kabisa wewe. Hivi una mpango gani? Yaani kuna vitu atakuwa anakuuliza vya kukuchokoza tu. Tena kuna wengine labda hivyo akisha kuuliza ya kwamba hivi unapenda mwanamke wa namna gani, halafu ukamwambia mimi napenda mwanamke labda awe na tabia hii, awe anawafanya vitu hivi, awe vile. Unaanza kumuona na yeye sasa anaanza kufanya vile vitu ambavyo wewe ulisema unapenda mwanamke awe navyo. Unaona na yeye anaanza kupambana kuvifanya. Hiyo yote ni kwa nini? Hiyo yote anajaribu kuuwini moyo wako. Kwa hiyo anaona okay, kumbe anapenda mwanamke wa aina hii. Kwa hiyo na mimi nikiwa hivyo manake atanipenda. Kwa hiyo anaanza kumuona sasa, anaanza kujishape kwenye tabia zake fulani, anaanza kuacha vitu fulani kwa sababu wewe labda ulimwambia kwamba hupendi mwanamke awe na vitu hivyo, anaanza kuviacha, anaanza kukaa mule ambapo wewe ulimwambia unapenda hivyo vitu kwa mwanamke. Yeye sasa ndo anaanza kuwa anavifanya. Kwa mfano, labda yeye anakunywa pombe, halafu wewe ukasema ya kwamba hupendi mwanamke anayekunywa pombe. Utashangaa ameacha. Unamuuliza, vipi sasa, mbona sikuoni ukienda kunywa pombe? Akwambia, siku hizi mimi nimeacha pombe, yani nimeamua niache kabisa, nimeona haina maana yoyote kwangu, hainisaidii chochote. Lakini ukija kurudi nyuma unakumbuka ya kwamba kuna siku alikuuliza viswali fulani hivi ukawa umemwambia wewe hupendi labda mwanamke anywe pombe, hupendi mwanamke awe na tabia hii na tabia hii, ulimwambia. Unaanza kuona ka change na kaacha vile vyote ulivyomwambia wewe huvipendi, anaviacha. Kiashiria cha tano kitakachokuonyesha ya kwamba huyo mwanamke anakupenda ila tu anashindwa kukuambia, atakuwa anataka ukaribu na wewe. Yaani tuchukulie mfano, labda anaenda sehemu, anakufuata anakuambia, naomba unisindikize sehemu fulani, kuna vitu naenda kuchukua, twende wote basi. Anataka ukaribu na wewe. Au mmepanga labda sehemu moja, anakuja anakuambia, hivi una movie fulani, twende basi nikaangalie. Au anakuita kwake, njoo tuangalie hii movie nzuri kweli, tuangalie pamoja. Anataka ukaribu na wewe. Jamani, mtu ukiwa unampenda unatamani muwe karibu. Yaani huwezi ukawa unampenda mtu alafu unatamani kuwa mbali naye. Ukiwa unampenda mtu lazima utamani kuwa karibu naye, kwa sababu unajisikia vizuri, unajisikia amani, unajisikia furaha unapokuwa karibu yake. Kwa hiyo na yeye atakuwa anataka ukaribu na wewe, umsindikize jambo lake lolote lile, anakufuata wewe. Pengine kunaweza kukaa kuna watu wengi tu ambao anaweza akawafuata wakamsaidia kwenye jambo lake lolote, lakini haendi kwa wale watu, anakuja kwako. Na hata akija kwako wakati mwingine unamwambia, sasa mbona kitu hiki ungemfuata fulani? Kwambia hapana bwana, mimi nimeona wewe ndo unaweza kunisaidia. Mimi nataka wewe ndo unisaidie. Anataka wewe ndo umsaidie, sio mtu mwingine, ni wewe, kwa sababu anataka ukaribu na wewe, anataka wewe ndo ufanye jambo lake. Yaani wewe ndo uhusike kumsaidia kwenye vitu na mambo yake mengine, kwa sababu anakupenda. Pointi hizi mbili ni za nyongeza jamani. Pointi ya sita ya kukuonyesha ya kwamba huyo mwanamke anakupenda ila anashindwa tu kukwambia, anatafuta namna yoyote ile ili umuone mara kwa mara. Yaani pengine ni sehemu yako ambayo unafanya biashara, ama ni njia yako ambayo unapitaga wakati unarudi kwenye kazi. Huyu mwanamke anayekupenda ataenda, atakuwa anakaa hapo ili mradi tu umuone, akuone muonane. Au kwenye hiyo sehemu yako ya kazi anakuwa anapita mara kwa mara. Unajua mi siku hizi napitaga hii njia, kuna sehemu naendaga huku, kuna kitu nafanya huko. Anataka tu umuone, na akipita anapita amependeza, yani kama makeup anapaka, anavaa nguo nzuri, yani anapendeza kweli kweli. Anataka umuone kwa sababu anaona ya kwamba huyu mtu akiwa ananionaona hivi, yani nitaendelea kumvutia na kumfanya na yeye anipende. Hicho ndo kitu ambacho anakuwa anakifikiria. Kwa hiyo atataka apite hiyo sehemu umuone, muonane. Kwa hiyo utaona tu pengine njia yako ambayo unarudigi kazini unayoitumia kuipita, unamkuta amekaa mara kwa mara hapo, niko tu hapa, sijui kuna nini hapa, sijui nini, lakini kumbe anataka umuone na yeye akuone. Jamani, sasa ukiwa unampenda mtu si unatamani umuone? Unatamani muonane, unaweza toka tu huko unatamani tu uende akuone. Sasa hawezi kukuambia kwamba anataka kukuona, ila ataenda, atapita hizo sehemu za kazi, atakaa kwenye njia ambayo unapitaga ili akuone. Kwa sababu mtu unayempenda ukimuona unajisikia raha, unajisikia amani, unajisikia furaha. Kwa hiyo atakuwa anafanya hivyo ili muonane kwa namna yoyote ile. Kiashiria cha saba kitakachokuonyesha ya kwamba huyu mwanamke anakupenda ila anashindwa tu kukwambia, anakuwa anakusaidia pale unapohitaji msaada. Yaani hata kama hana, atapambana kwa gharama yoyote ile ili aweze kukusaidia. Iwe unahitaji uwepo wake ama unahitaji fedha ama unahitaji msaada wowote ule, atakuwepo kwa ajili yako kutoa msaada kwako kwa namna yoyote ile, kwa sababu anakupenda. Unajua kwa nini anakuwa yupo kutoa msaada kwako? Kwa sababu jamani, ukiwa unampenda mtu, unapomsaidia unajisikia raha, unajisikia furaha, unajisikia amani kutoa msaada kwa mtu unayempenda. Kwa hiyo unaweza ukampigia tu, najua hapa nilikuwa nahitaji kiasi fulani, nifanye jambo fulani. Akwambia, hebu subiri basi kidogo. Hata kama hana, atatafuta maybe rafiki zake, ndugu zake, atapata pesa, atakutumia. Yaani atakusaidia kwa gharama yoyote ile, atakuwepo kwa ajili yako. Tuchukulie mfano nyie ambao mmepanga sehemu moja. Labda umemkaribisha kwako, ukaingia nakuta nyumba iko rafu na nini, akwambia, we naye jamani, sasa mimi si nipo hapa tu unaniita tu nakuja kukusaidia hapa kupanga panga hivi vitu. Huyo anakupenda, ndio maana anatamani kukusaidia. Ukiwa unampenda mtu utatamani kumsaidia, utatamani ufanye kitu kwenye maisha yake, utatamani afurahi kupitia wewe kwa namna moja ama nyingine. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kama bado haujasubscribe, unasubiri nini? Hakikisha umesubscribe. Hapa chini kuna maneno meupe yameandikwa subscribe. Ukiyabonyeza hayo tu unakuwa tayari umekwisha kusubscribe na unaungana na sisi hapa tunajifunza kwa pamoja. Na usiwe mchoyo jamani, mwambie na rafiki yako naye amwambie rafiki yake ya kwamba sehemu ni moja tu tunayojifunza, tunayoelimika, tunayoburudika. Yaani tunasema hapa ni full package. Yajayo yanafurahisha. Stay tuned. Bye bye kwa sasa, tukutane kwenye video inayofuata. Mwa, mwa.